Jamani, ugomvi wa sehemu za starehe sio mzuri, sio ugomvi wa kuingilia. Jana nilienda kiwanja, nilikuwa na mdada fulani hivi, tumekaa viti virefu tunakunywa kunywa. Basi kwa nyuma akapita mdada mwingine akampamia mwenzie, kwa bahati mbaya akammwagia kinywaji huyu dada ambaye nilikuwa nimekaa naye. Yule dada nilokuwa naye kwa hasira akamwambia,
Nitakutawanya kabahari na fimbo ya Musa,
nikamwambia mtaki kupigana. Nikamwambia yule niliyekuwa naye pale, nikamwambia msipigane, akanisukuma akasema,
Wameshanichokoza na siwapi nafasi.
nikamwambia usipigane. Dada mmoja kati ya wale wawili akavunja chupa. Nikamwambia sasa wale unapiganaje nao? Wale wana silaha. Akaniambia,
wakipiga kunuti na pangua.
nikasema msipigane. Sasa nawashika kuamua. Kumbe wale wadada wale wana mabwana zao wamekuja nao pale. Wale jamaa wakajua labda mimi nataka kuwazingua mademu zao. Wakaja kwa fujo, mmoja akanisukuma. Nikarudi nyuma nikamwambia wewe, unijui wewe, mimi nitakuzingua. Akasema,
Niguse nkuchane chane na viwembe.
nikasema huyu bitozi ananichukuliaje huyu mimi? Nikasema wewe, nitakuchenjia wewe. Akasema,
Wenione tozi ni chokozo le kipigo.
nikasema anijui huyu, nataka kumfuata. Akaja mwingine akanishika. Nikamwambia we vipi wewe, unataka kunipiga? Unatakaje? Akanijibu.
Siwezi fanya ya shishi uchebe kukubutua.
Nikamwambia niache sasa. Nikaanza kumfuata yule jamaa, namfuata anarudi nyuma. Nikamwambia sasa mbona unarudi nyuma? Akaniambia,
Sikutaka kugombana mimi nikupoteze.
nikamwambia njoo, ila namfuata. Akaja mwingine ghafla akanikaba kwa nyuma, kanikaba na mimi nikamkaba shingo. Nikamwambia niache. Akasema,
Na kaba kooni zaidi ya jinamizi kwenye njozi.
nikasema niache, hata sauti haitoki vizuri. Ghafla bahati nzuri wakaja wale mabouncer wa club wamekuja wakasema nyie vipi? Nikamwambia muulizeni huyu, mimi naona tu ananikaba hapa. Na yeye akasema,
Kakanikaba shingo memkabaro.
mabouncer akasema chagueni wenyewe, mlipe faini au mgombane. Yule jamaa akaniangalia akasema,
Basi tugombane, tugombane.
nikasema wale mabouncer wakachukua mchanga wakaweka hivi, nikaputa. Nimeputa, yule jamaa naye akasema nikamwambia nini?
Na mchanga umeputa.
Nikasema ndio nimeputa. Sasa niko ile nafanya hivi, niko sasa nafanya hivi. Jamaa akasema,
Nisogele, usiogope, nisogele.
nikasema huyu jamaa anijui. Ile tunasogeleana, nikaona mbona sasa harushi ngumi. Nikamwambia we, lakini hao mabouncers ndio inabidi watuzuie wateja tusigombane. Hasa hapa inakuwaje hii? Basi ndio jamaa akaniambia.
Wanapenda tukigombana,
Nikasema nikamwambia sasa hapa sisi tunafanyaje? Akasema,
tusipende kugombana, ni mwepesi kulia lia.
nikasema basi sasa kila mtu arudi kwenye meza yake aendelee kupata vinywaji. Ila nageuka hivi akanipiga chupa ya kichwa pwa. Hey, nageuka hivi nataka kujizuia, mwingine tena akanipiga chupa pwa. Nataka kujiziba hivi na mkono, akapiga mwingine chupa pwa. Kwa hiyo ikawa nataka kuanguka chini tena, mwingine akapiga. Nikaona mawenge mawenge jamani, nikasema
Mbona ka nataka kufa.
kuja kuzinduka niko hospitali. Jamani bata hizi. Jamani, msipo subscribe na kucomment na kushare nakufa huku mimi.